بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sharhu Shuruti Salati wa Arkaniha wa Wajibatiha. Na darsa iliyomalizika tumemaliza shurutu salati, na leo tunaingia katika shurutu wudhui, sharti za udhu. Huenda mtu akauliza kwa nini kwanza alikuwa asianze sharti za udhu kisha ndiyo aje sharti za swala? Tuelewe kwamba huo udhu vile vile ni katika sharti za swala. Kwa hiyo yeye amezungumzia sharti za swala, sasa ndo anaanza kuchambua kipengele kimoja kimoja katika zile sharti za swala, na hususwa katika upande huo wa udhu, kwa sababu udhu ndiyo tohara ambayo mtu anarusika yeye kuiingia ile swala yenyewe, ikiwa kwamba imekamilika ile tohara ambayo alikuwa ameifanya yeye. Qauluhu, kauli yake, wa shurutu ashara, na sharti ni 10. Wa shurutu ashara, wa shurutuhu ashara, na sharti zake ni 10. Sharti ya mwanzo amesema alislamu ni Uislamu, wala aqlu na akili, watamyiz na vile vile tamyiz, kwa maana tamyiz upambanuzi wa nia na nia, wal istishab hukmuha au wal istishabu hukmaha, unasoma hivyo. Kadhalika vile vile unahusika kusoma wal istishabu hukmiha, na kuambatana na ile hukumu yake, kwa maana kuambatana na hukumu ya udhu, kwa maana bi alla yanwi qat'aha, asije akakata, asije akanuia kwamba kukata kwake hukumu hiyo au jambo hilo la kutia kwake udhu, hata tatimma tahara, mpaka maana yake pakamilike ile tohara. Wa inqita'i mujib, na kukatika kwa kile ambacho chenye kuwajibisha, kwa maana vyote ambavyo vyenye kuwajibisha mtu kutia udhu ni vyenye kutoweka kwake. Wal istinja'u, na vile vile istinja'u. Istinja'u bimaana kustanji, izalatu najasati ni kutoa ile najis, yani kuiondosha ile najisi kutoka katika zile sehemu mbili, min alqubuli wa dubur, yani kuiondosha najisi kutoka katika zile njia mbili, min almakhrajaini, katika matoleo mawili, min alqubuli, kutoka katika utupu wa mbele, au duburi, au utupu wa nyuma. Kwa hiyo istinjai maana yake zalatu najasati ni kuondosha ile najisi. Wal istijmar, na istijmar kablahu, kabla ya hiyo istinja.
Na istinja mara nyingi inakuwa inatumika bilmai, kwa maji. Istijmar kujitoharisha, au vile usema kustanji, lakini kwa mawe. Istijmar bimaana istimalu alhijarati fi izalati najasati anil makhrajaini, ni kutumia mawe katika kuondosha ile najisi kutoka katika sehemu mbili. Kwa maana ukatumia mawe kuondosha nini? Kuondosha ile najisi. Na huyo amesema kabla yake, kwa sababu katika baadhi ya maulama wako waliosema kwamba yote mawili yanatumika, yote mawili yanafanya nini? Yanatumika, istijmar wal istinja. Na shekhe ameashiria hivyo msimamo wake kwamba utumie istijmar kuondosha kwanza kwa kutumia mawe, kisha ndio utumie maji. Lakini hasa mawe yanatumika pale ambapo unapokosekana maji, ndio unatumia nini? Unatumia mawe kuondosha ule uchafu, kwa maana una stanji kwa mawe. Wa tuhuriyati almai, na vile vile utohara wa yale maji, wa ibahatihi, na vile vile kuhalalishwa kwake. Wa izala, tunakuondosha ma yamna'u, yale ambayo yanazuia wusulahu, kufika kwake maji, ila albasharati, katika ngozi. Ila albasharati, katika nini? Katika ngozi. Basharatu ni ngozi na bashar binadamu. Unafahamu? Basharatu ni ngozi na bashar ni binadamu. Kwa hiyo tofauti iliyokuwepo taa una kuondoshwa kwa taa. Wadukhulu wakti, na kuingia kwa wakati, ala man hadathuhu daimun li faradhihi, kwa yule mtu ambaye hadathi yake ni ya milele, kwa maana ni yenye kudumu, kwa maana ajue kuingia kwa wakati lifaradhihi, kwa ile swala yake ya faradhi. Kwa mtu ambaye hadathi yake ni siku zote, hakuna siku ambayo alikuwa kwamba hana hadath. Mfano watu hao salasul baul, yani yule ambaye mwenye salasul baul, mwenye kikojokojo yule, yani ameitwa salasu manake inafuatana ule mkojo haukatiki manake. Yeye manake ni mtu akikojokojo kila wakati, manake mkojo unamtoka na hawezi akafanya nini, akajizuilia. Huyo ndio salasul baul. Sasa huyo yeye kule kutoharika kwake, kujitoharisha kwake kutazingatiwa, ajue kuingia kwa nini, kwa wakati. Kwa hiyo akijua kuingia kwa wakati, basi huyo mtu pale akishakujua kwamba swala imeingia, anaenda kujitoharisha, anatia udhu vizuri na anajifunga vizuri huko, hata kama mkojo ukimtoka unamtoka katika nini, pampers, umefahamu, au katika kile ambacho alichokiweka ambacho kinachozuia mkojo usivuje. Sasa huyu ataswali swala faradhi. Je, swala ya sunna akatoharishe tena? La, ataswali sunna na ataswali faradhi na sunna ambazo zilikuwa zimefungamana na swala ile, kablia na baadia, hata tahiyatul masjid vile vile. Lakini ikishatoka muda ule, ikiingia muda mwingine, anatakikana kwamba akafanya nini? Akajitoharishe tena, akajitoharishe na atie udhu tena upya. Kadhalika vile vile mwanamke ambaye mwenye hedhi ambayo ilikuwa haikatiki, anaitwa mustahadha, mwanamke ambaye alikuwa na damu ya ugonjwa, akawa yeye siku zote anatoka damu ya ugonjwa. Damu ile kuna mshipa ambao ndio unakuwa unatoa ile damu. Kwa hiyo siku zote yeye anakuwa anamwaga damu, ndio maradhi ambayo alikuwa amefanya nini, amekadiriwa. Sasa huyu vile vile atazingatia siku zake za hedhi ambazo anazoingia, akisha kumaliza siku zile, basi huyu anatakana kwamba ajitayarishe akoge na aswali. Na huyu naye ikiingia tena swala ataswali. Je, sasa mwanamke kama huyo vipi kukutana mke wake mume wake katika tendo la ndoa, atakutana naye? Madamu kama hayo tena akutana na madamu inakuwaje? Ndio mitihani aliyokadiriwa, simefahamu. Lakini kwamba atakutana naye kwa sababu ile ni damu ya ugonjwa, sio damu ambayo inazuilika kwamba mwanamke asikutane na mume wake. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi hafidhahu Allah ta'ala anasema taqaddama al-kalam, yamekwisha kutangulia maneno ala shuruti al-islam, juu ya sharti za Uislamu, wal aqli na akili, watamyiz na tamyiz. Wa amma shartu niyya, ama sharti ya nia, fa innahu inda wudhu'ihi, kwa hakika Hiyo sharti ya nia wakati wa kutia kwake udhu, yanwi biqalbihi, atakusudia kwa moyo wake, rafa alhadath, kuondosha hadath, wala yatalaffadhu bilisanihi, wala hatotamka kwa ulimi wake, kwa sababu jambo la kutamka nia kwa ulimi ni jambo ambalo kwa la bid'a, ni jambo ambalo lilikuwa halijathibiti. Yaani mtu akasema nawaitu rafa alhadath, ni jambo ambalo kwa nini halijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na watu wengine wakaambiwa haya, wanaona haya sasa mepi haya, na hili halijathibiti katika udhu, halijathibiti katika sala wala katika ibada yote, yani kutamkwa nia ya matamshi, kwa sababu nia ni tamko la Kiarabu. Maana yake ni maana yake kusudio, na kusudio linakuwa halikai kwenye ulimi, kusudio linakaa wapi? Moyoni. Na mtu anapokuja msikitini akawa yeye ananuia kwa sauti, ananuia kwa kutamka, maana yake yale maneno ukiyatafsiri unajua kwamba huu ni upumbavu. Hebu tu yatafsiri. Mtu anakuja msikitini yeye anasema nawaitu, nimekusudia, an usallia, kuswali, faradha salati, faradhi ya sala, alasri, alasiri mathalan, kwa mfano lasiri arba rakaati, yenye rakaa nne, imaman, mimi ni imamu, au maamuman, mimi ni maamuma, lillahi taala, kwa ajili ya Allah. Allahu akbar. Sasa wewe kusema kwamba nimekusudia, unamtangazia nani? Allah anajua kilichomo ndani ya moyo wako. Simefahamu? Wewe unatoka nyumbani mpaka unafika hapa hujui kwamba unakuja kuswali swala gani. Tena hujui kwamba unakuja kuswali kwa ajili ya nani. Tena wewe ushakaa katika swafu hujui kama wewe ni maamuma. Ushaingia mbele imamu, hujui kama wewe ndio imamu. Sasa ni matamko ambayo watu wameyazusha, na kusudio ndio ambalo linozingatiwa. Matamshi yale ni matamshi ya kibida, na baadhi ya watu wanasikilikana wanasema kwamba ananuia yeye ana swala la asiri kwa pengine ya dhuhuri. Sasa lau kwamba ingelikuwa inachukuliwa yale matamko, basi swala ingelikuwa batil. Lakini kusudio lake kwamba ni swala gani? Ya dhuhuri kuswali, lakini kwamba faradha salati la asri, wakati kwamba na swala ya dhuhuri. Baadaye kama mwenzake amsikia na wote ni majuhal, wanaambia mbona nimekusikia umenuia la asiri yani? Ah, umepitikiwa tu. Sasa inabidi uswali upya. La, aswali upya. Kwa sababu kusudio lake ndani ya moyo ni kuswali swala gani? Ya dhuhuri. Na kusudio siku zote linakuwa halionekani, liko ndani ya moyo. Sio kwamba labda linatamkwa. Na inawezekana kwa mfano, yani labda mtu amekwenda kwa mara nyingi, mfano huu naupenda kuutoa kwa sababu unawasibu ni wanawake. Wanawake ndo mfano huu wako nao sana. Yani mtu kaenda kumtembelea shoga yake, yani kufika kule kwa shoga akakuta kwamba kuchafu pale karoni. Basi yule ambaye alikuwa anaenda kutembea anakwenda kuambia mashoga zake wengine, ah, yule shoga yule msimuone vile, halati nje tule, lakini ndani ni kuchafu, hapo karoni pachafu. Ah, si kweli bana, kweli kama hamwamini nendeni. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka kutapika. Kwa hiyo wale wanachukuana wale waliohadisiwa na wao wanataka kafanye nini? Wakashuhudie, sio? Ndani ya moyo wao wanataka kafanye nini? Wakaone. Kwa hiyo wanatoka mguu mosi mguu pili mpaka anakaribia karibu na ile nyumba ya yule shoga yao ambao walihadisiwa kwamba karoni kwake pachafu. Kwa hiyo akifika karibu na nyumba bado anamuona shoga mtu anatoka anaenda safari. Wale wanatamka maneno wanasema, mguu huu mguu wako tumekuja kutembelea siku nyingi, maana yake hatujaonana. Kweli haya ndiyo makusudi yao? Haya ndiyo makusudi yao yalikuwa ndani ya moyo. Makusudi yao ni nini? Kwenda kuona karoni ambako ndiko walikodhamiria. Lakini pale umetamka chengine na ndani ya moyo kuna chengine. Sasa kusudio huwa linakaa wapi? Linakaa moyoni. Hakesha kwamba mastaajabu kwamba watu wamepelekwa katika ibada ya swala kwamba wanuie na vitu kama hivyo. Na ibada ziko nyingi. Mtu akikutana na hali yake pia ni ibada ile. Mbona sasa wewe utafuti nia yake? Ukasema kwamba nawaitu anujami amrati. Mbona utafuti nia sasa?
Na kati ile ni ibada, na ibada ziko nyingi sana. Sasa kuonyesha kwamba haya ni mambo ambayo yalikuwa yamezuliwa. Na haya ukenda katika baadhi ya vijiji, yani kuna watu wao ndio wamejivika vazi la ushehe, mtu ana buku zima la nia tu hilo, nia ya swala, nia sijui ya sunna, funga zote, sijui nia ya kadha, nia ya kadha. Na ndio wewe unaweza ukatoka ukaenda katika kijiji ukakuta kwamba kwa pengine labda ulialikwa kufutari Ramadhani, ukakuta kwamba watu wanafutari haraka haraka na kuhimizana, fanyeni haraka tusije tukakosa foleni, sije kwa kubwa. Wewe unafikiria labda foleni maji shida, au labda kuna tatizo la jambo, unauliza kwamba kuna nini, unaambiwa kwamba maana yake kunuilishwa, shekhe ananuilisha, na shekhe wa mara hii tulompata kila kichwa 500, yule aliyopita yule alikuwa 1000. Sisi tumefahamu. Sasa ni mambo ambayo yalikuwa watu wameyazua, ni uzushi ambao watu walikuwa wamefanya wameuzua. Na ndio maana unakuta kwamba watu wamezoeshwa mambo ya bid'a, walivyozoea kuyaacha inakuwa ni shida sana. Naam. Kwa hiyo anasema wala yatalaffadhu bilisanihi, wala hatutamka kwa ulimi wake. Wakadha fi jamii al-ibadat, na namna kama hivi katika ibada zake zote mtu yanui biqalbihi, atanuia kwa nini? Kwa moyo wake. Wala yatalaffadhu bilisanihi, wala hatotamka kwa ulimi wake, illa fil haji wal umra, isipokuwa katika hija na umra ndiyo atatamka. Kwa nini? Kwa ulimi wake. Ay yatalaffadha bima nawahu, atatamka kile ambacho alichokuwa yeye amekikusudia, sio kwamba ni nia. Atatamka kile ambacho alichokuwa yeye amefanya nini, amekikusudia katika ibada nini ya hija na umra. Kwa nini afanye hivyo? Kwa sababu ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya nini, alivyofundisha. Fayaqulu, atasema labbaika umra, nimekuitika ewe Allah hali ya kuwa mimi nakusudia umra. Simefahamu? Au labbaika hajjan, au nimekuitika ewe Allah hali ya kuwa mimi nimekusudia kwamba kuhiji, yani hija. Au labbaika hajjan wal umra, au nimekuitika mimi hali ya kuwa kwamba ni mwenye kufanya hija na umra. Kwa maana ataitika katika hali kama hii. Na hiyo ni baada ya kukoga vizuri na kujisafisha vizuri na kuvaa zile ihram zake, na ikiwa kwamba labda ametokea katika mji wa Madina, kwa sababu kituo ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam alihirimia ni cha mji wa Madina, lakini kuna vituo vingi ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameviweka, kwa sababu inategemea kwa pengine wewe hukutokea katika mji wa Madina, umetokea labda Jidda, uko Judda ambapo pia iko Saudia. Kwa hiyo kuna kituo katika mji wa Jidda kwamba utahirimia. Sasa ukishakuhirimia, tuchukulie kwamba wewe umepita katika kituo cha Dhul Hulaifa, utafika pale Dhul Hulaifa. Ukishafika Dhul Hulaifa ambayo pia iko Madina, zamani ilikuwa iko nje ya Madina, lakini mji wa Madina ni mkubwa. Sasa hivi mji wa Madina ni mkubwa. Zamani wanasema maulama, mji wa Madina ukubwa wake ni kama nini? Kama msikiti wa Madina. Yaani ule msikiti wa Madina ule ambao tunauona sasa hivi, kama watu wengine washafika, ule msikiti wa Madina ule ukubwa wake ule ndio kijiji cha Madina wakati huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mle ndani ya msikiti wa Madina, ndani yake mle mna nyumba za watu tofauti tofauti mle, katika maswahaba, matabiina wote walikuwa wanaishi mule. Na ndio maana unakuta kwamba sehemu nyingi zimeandikwa majina ya maswahaba. Sehemu nyingi zimeandikwa majina ya maswahaba. Ukienda utakuta kuna babu Abu Huraira, ukienda sehemu utakuta kuna babu Abu Bakari, ukienda sehemu utakuta kuna mlango umeandikwa sahaba mwingine katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna sehemu unaandikwa kwamba utakuta kwamba Talha pameandikwa masahaba wengine, kwamba hapo sehemu iliyoandikwa baadhi ya majina kama kina Talha, wanasema kwamba hapo ni katika shamba lake Talha, lakini ndio ipo ndani ya msikiti wa Madina, ambayo ishakuwa kwamba ni sehemu ya msikiti. Kwa hiyo kijiji cha wakati huo ndo ule msikiti mkubwa, na msikiti ni mkubwa, hii sijui hata inatoka kama 70 au mingapi, sijui umefahamu. Yaani msikiti mkubwa, sio kwamba labda ukisikia msikiti ya chukulia basi hicho kijiji chako kilikuwa kidogo. Na sio na ilikuwa maana yake pia sio maskhara, kikubwa. Maana msikiti wa Madina sio mdogo. Yaani wewe kama utaibuka moja kwa moja utaingia katika msikiti wa Madina. Akisha utoke zako Madina uende zako Maka, utasema msikiti wa Maka mbona mdogo? Simefahamu. Lakini msikiti wa Maka ni mkubwa sana.
Kubwa sana. Wengine wasema unatanuka ule msikiti ule. La, hayo ni maneno tu watu wanasema. Sisi tumefahamu. Hayo ni maneno ambayo watu wanafanya nini? Wanayasema kwamba ule msikiti wenyewe unatanuka ule hujai. Ule msikiti ni mkubwa kwa sababu una partition nyingi, kuna chini huko underground, kisha kuna chini tena, kuna chini tena, kisha kuna chini, kuna yani kuna sehemu nyingi yani haujai ule msikiti. Lakini kama siku za hija watu, kwa sababu watu wengi wanapenda huku karibu karibu, kwa hiyo wanakuwa kule chini hawendi. Sasa wanakuwa wanaambiwa waende chini, lakini hawaendi. Sasa ikifika muda wa wale askari kusema full stop kwamba asiingie mtu kule ndani, basi anakuingia mtu, hata kama mfano hakujajaa kule ndani, lakini wanachozuia ni zahma. Na ndio maana unakuta kwamba watu mara nyingi wanaepukana na ile jambo la kupigana vikumbo, watu wakauana. Naam. Anasema walau ghasala wajhahu, lau kwamba ataosha uso wake inda qiyamihi, wakati wa kusimama kwake, minan naumi, kutoka usingizini, la yuridu alwudhu'a, akawa yeye hakusudii kutia udhu. Thumma bada lahu, kisha ndio akaanza kwake yeye an yatawadda kutia udhu, maanake pakadhihiri kwake yeye an yatawadda kutia udhu. Bada yani sio bada, bada kudhihiri. Thumma bada lahu, kisha pakadhihiri kwake yeye. Kuna tofauti baina badaa na bada. Kisha pakadhihiri kwake yeye an yatawadda kutia udhu, fa innahu yalzamuhu, basi kwake yeye inamlazimu an yughassila wajhahu, kuosha uso wake, lilwudhu'i, kwa ajili ya udhu. Wala yaktafi bighaslihi asabiq, wala haimtoshelezeshi kwa maana akafupilizika na kule kuosha kwake wakati alipoamka usingizini, aseme mimi uso nishauosha ati wakati nilipoamka, sasa hivi natia udhu hapa, haina haja ya kuosha nini, kuosha uso. La, lazima afanye nini? Aoshe uso. Simeelewa hapo? Au mfano wake kwamba mtu kaenda kukoga, yeye akaenda kukoga viungo vyote, si ndo anavitia maji, lakini sasa anataka kwenda kutia udhu kwa ajili ya kwenda kuswali, aseme viungo vyote nishavitia maji ati haina haja ya kutia udhu. La, udhu una taratibu zake maalum. Kwa hiyo lazima akafanye nini? Lazima akatie udhu. Liadami wujudi niyati alwudhu'i, kwa kule kukosekana nia kutia udhu, inda dhalika alghasli, wakati wa kuosha nini? Wakati wa kuosha ule uso. Sasa lau kwamba nia imekuwepo, ameamka yeye baada ya kuamka akaosha uso wake kwamba anakusudia kwamba kutia udhu, lakini ndio kwa huu uso naufanya na uso kwenu. Aweza akaenda kunywa chai, kafanya nini, kisha baadaye ndo akajatia udhu. Pia udhu utakuwa haitoingia kwa sababu kwanza imekosekana utaratibu wa kutia ule udhu. Naam, anasema wale ightasala, anasema wale ightasala, wala ightasala, lau kwamba ataoga, mana alaihi janabatu, yule ambaye juu yake kuna janaba, litabarudi, kwa ajili ya kupata ubaridi, nasian, hali ya kusahau aljanaba, lile janaba lenyewe. Yeye amekwenda zake kukoga kama kawaida tu, yaani kukoga kama vile ambavyo anavyokoga kawaida, amesahau kwamba kumbe yeye alikuwa na nini, ana janaba. Fa innahu la yujzi'uhu, kwa hakika jambo hilo halitomtoshelezesha, halitomtoshelezesha josho hilo. Kwa nini? An ghusli aljanaba, anasema halitomtoshelezesha kutokana na josho la janaba. Kwa sababu gani? Liadami wujudi niyya, kwa kukosekana kuwepo nia katika kule kuoga kwake. Wa maniyati tahara, pamoja na nia tahara, yastashibu hukmuha, ndio inaambatana hukumu yake, hata tatimma tahara, ndiyo mpaka manake ikamilike ile tahara au ili ikamilike ile tahara. Falau nawa qat'a niyya, anasema shekhe, lau kwamba mtu atakusudia kukata ile nia fi athnai alwudhu'i, wakati wa kutia udhu, thumma arada ikmala alwudhu'i, kisha akakusudia yeye kukamilisha ule udhu, falaisa lahu dhalika, basi hakuna ruhusa kwake yeye jambo hilo, bali yataayanu alayhi albad'a bilwudhu'i, bali atainisha juu yake kule kuanza upya ule udhu. Maana yake kwamba kutaainika kwake yeye jambo la kuanza udhu, mwanzo ule udhu, min awalihi, mwanzo wake. Kwa nini? Kwa sababu alitia nia kuikata ile nia, yaani yeye alikusudia kuikata ile nia katikati ya kile kitendo. Wala yakmalu ma baqiya alayhi, wala hapatokamilika kile ambacho kilichokuwa kimebakia juu yake, Li'annahu qad algha, kwa hakika yeye amekwisha kuharibu ma hasala minhu, kile ambacho kilichokuwa kimepatikana. Algha maana yake amekwisha cancel. Simefahamu? Inaitwa algha, yani amecancel yeye. Na watu wakiambiwa cancel wanafahamu haraka sana. Najua watu wengine washaathirika na hizi lugha hizi. Kwa hiyo mtu anakuwa anafahamu haraka sana. Yaani tukisema at-ta'rif, tukisema maana yake kwamba ni maelezo yanotambulisha kitu, mtu anakuwa bado hajaelewa. Lakini ukimwambia taarifu maana yake definition, yani hapo moja kwa moja yeye kashafahamu. Simefahamu? Moja kwa moja kashafahamu. Hahitaji hata maelezo mengine. Kwa sababu tayari ati anajua kwamba definition maana yake nini. Umeelewa? Naam. Wa hadha huwa shartu al-khamis, na hii ni sharti ya tano. Wa shartu sadisu, na sharti ya sita anasema inqita'u mujibu, ay inqita'u mujibu alwudu'i, kukatika kile ambacho kinachowajibisha udhu. Wa huwa alhadathu, nayo ni hadath, maanake pasikuwepo hadathi, kwa maana ile hadathi itoweke kabisa, yani mtu akidhi haja kabisa ni itoweke ile, kisha baadaye ndio ende akajitoharisha. Wadhalika bi an yantadhira, na hayo manake ni kwa mtu kusubiri inda qada'i hajatihi, wakati wa kukidhi ile haja yake, hata inqita'i, mpaka pakatike ma yakhruju min as-sabilaini, pakatike kile ambacho kinachotoka katika njia mbili, ima alqubul, ima sehemu ya mbele au duburi au ya nyuma. Asema fala yushra'u fi alwudhu'i qabla al-inqita'i, kwa hiyo hapaikewi sharti mtu kutia udhu kabla kukatika. Kama ni haja ndogo hiyo imekatika au haja kubwa imefanya nini, imekatika, kisha baada ya kukatika jitayarishe vizuri, ndio hapo yeye atafanya nini, atatia udhu. Wa shartu sabi, sharti ya saba, al-istinja'u au al-istijmar qabla al-wudhu'i, ni kustanji au kujisafisha kwa mawe kabla udhu. Anasema wa hadha idha kana al-kharij min as-sabilaini baulan, na haya anasema kitakachokuwa kile chenye kutoka katika njia mbili, baulan, ima iwe ni mkojo au ghaitan au haja kubwa, yani kinyesi, haja kubwa, ikiwa moja katika hizo. Na baadhi ya wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyotamkwa al-ghait amelitumia kama ni sehemu ya kwenda kukidhi haja, pale aliposema idha ataitumul ghaita, mtakapokwenda chooni, yani nyinyi mtakapokwenda wapi? Chooni, yani mkaja sehemu ya chooni, fala tastakbilu alqiblata wala tastadbiruha, yani msikielekee kibla wala msikipe mgongo kibla. Yani mtu akienda chooni kibla anatakana asikipe mgongo wala asikielekee, walakin shariqu au gharibu, lakini kwamba elekeeni mashariki au upande wa magharibi. Kwa hiyo ukitengeza choo kielekeze upande wa magharibi, ukikidhi haja elekee upande wa magharibi, wa mashariki au magharibi. Yaani usielekee kibla wala usikipe mgongo kibla. Si umefahamu hapo? Lakini watu wanajenga tu kwa sababu hawajui dini inaeleza vipi yani. Yaani mtu choo chake anajenga tu. Haangalii kwamba kibla au sio kibla. Mwingine anasema mimi sijaelekea ati kibla kwa sababu kuna ukuta. Sasa wewe ukuta ndio unakusababisha kwamba usadiki kwamba hujaelekea kibla. Kwa hiyo ikiwa kama ni ukuta basi hata na wewe ukiswali basi hujaelekea kibla kwa sababu kuna nini? Kuna ukuta, sio? Eh? Ndio wengine wanakatazwa wasiswali kwamba sehemu zina makaburi, wanasema kuna ukuta. Makaburi si hapo nje hapo, lakini hapa kuna ukuta tu. Sasa hii ni hoja ambayo kwamba we mwenyewe ukituliza akili yako unajibu wewe mwenyewe. Kinachokusudiwa ni kuelekea ule upande wa kibla. Usielekee upande wa kibla wakati unapokidhi haja, wala usipe mgongo kibla. Naam. Kwa hiyo kama choo umekitengeneza umekielekeza kibla, na unaweza ukifanyia makaribisho, ukifanyia marekebisho. Umefahamu? Nakusudia choo chako ni cha nyumbani, kifanyie marekebisho ili kielekee upande wa mashariki au kielekee upande wa magharibi. Na ukianza kufanya hivyo utambua mmezidi tena mpaka vyoo. Lakini ndio Uislamu, Na wallahi kuna mambo ukiyatekeleza unapata thawabu za bure kabisa. Kwa sababu unatekeleza nini? Tekeleza mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna khairi nyingi lakini watu wanakuwa wanapuuza. Kwa hiyo hapo ghaita imetumika kwamba ni haja kubwa, na ndio inatumika hivyo haja kubwa. Lakini ukikuta katika baadhi ya hadithi anakusudia kwamba ile sehemu ya kukidhi haja kubwa, yani choo. Ama khuruju rih, ama kutokwa na upepo. Kutokwa na nini? Na upepo. Fa innahu la istinja wala istijmara fihi, kwa hakika jambo hilo hakuna kustanji wala hakuna nini, yani kwamba mtu akafanya nini, akatafute mawe labda ajisafishe kwa jambo la nini, kwa jambo la kutokwa na upepo. Na hili jambo tuliwahi kulieleza kwamba mtu anatakana kwamba akiwemo msikitini asitokwe na upepo msikitini, ajitahidi kwamba akitaka kutokwa na upepo na yeye yuko msikitini anahisi, basi atoke nje ya msikiti. Simeelewa? Atoke nje ya nini? Ya msikiti, kwa sababu ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaeleza hivyo. Na huo ndio nini? Ndio Uislamu, kwamba mtu akijisikia kama anataka kama kutokwa na upepo atoke nje ya msikiti, asitokwe na upepo ndani ya msikiti. Akasema swala bado, wacha mimi nitokwe tu na upepo. Kwa maana akajitolesha upepo msikitini ndani, kwa sababu jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema linawaudhi malaika, na akasema msiwaudhi malaika, kwa sababu msikitini wako nani? Wako malaika, msiwaudhi. Mwingine anasema mimi ndo nataka niwaudhi asahau malaika. Kuna watu majuhali humu ndani, yani kwamba nakusudia katika ulimwengu, ndani ya ulimwengu, sio ndani ya msikiti, ndani ya ulimwengu kuna watu ni wajinga sana. Sione kwamba tunatembea hivi tunakwenda tunarudi, lakini ndani ya ulimwengu kuna watu wajinga sana. Yeye akiamua kwamba kitu hichi asifanye ndo atakapofanya, wakati mtume wake kishamkataza. Sema mimi ndo nataka niwaudhi sasa. Tena anaweza kukuuliza mpaka wale ambao wanaandika wale vipi, yani wale kama ukitoka na upepo vipi wale, nao pia wanakuwa wanaudhika. Akiambiwa ehe, ndio wanaudhika, basi ndo atanikoma. Sasa atakukoma wewe, ujioni kama unajikomesha mwenyewe, unajitia katika madhara mwenyewe, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza. Na mfano wake ni kama yule alim, tena alikuwa alim huko, yani yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kwamba mtu asimtangulie imamu. Mtu ambaye atakayemtangulia imamu sura yake itageuzwa itakuwa sura ya punda. Akasema haiwezekani, mimi binadamu sura yangu ikageuzwa ikawa sura ya punda, haiwezekani. Basi siku hiyo akasema acha nijaribu. Ana elimu lakini kwamba akadharau manake. Basi pale pale sura yake ikageuzwa ikawa sura ya punda, punda punda sana, yani sura hii nzima ya punda, lakini huku kote binadamu. Jamani, punda mnamjua? Atokezee mtu hapa kisha fungue mlango pale, kisha sura yake ya punda, kisha zungumza binadamu, asalamu alaikum. Itakuwaje hapa? Panakalika? Alikuwa na imani, basi utamwona kajificha kule chochoroni, ndo ana imani huyo, au nje ya msikiti. Lakini wengi wa watu hawajui, hawatojua kwamba amefika nyumbani muda gani. Hata bosi, mbona umekuja hafla hafla? Uko msikitini kuna jambo limetokezea kubwa zito. Jambo gani? Kuna mtu sura yake ya punda saa kaja akatusalimia, tena anazungumza kama sisi binadamu. Sasa huyu jamaa akageuza sura yake ikawa sura ya punda. Kwa hiyo akaona nishapatilizwa na Allah. Kwa hiyo akaifinika ile sura yake yote, akaifinika, akawa haiachi wazi. Kwa hiyo kuwa haiachi wazi, basi ikawa anafanya nini? Watu wanakuja kusoma kwake, lakini hawamuoni sura. Wanasoma, wengine wanashindwa, wasema mwalimu gani ambaye hatumuoni sura sisi? Kwa hiyo akawa anasoma, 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 wanakimbia, hawakai, kwa sababu hamjui sura yake na vitu kama hivyo. Sasa kuna mwanafunzi alidumu muda mrefu sana akawa anasoma hadithi kwake muda mrefu, mpaka manake akampa tazkia kwamba wewe sasa umesoma na umefikia level iliyokuwa nzuri. Sasa siku hiyo akataka kumpa siri, kwa nini sura yake akawa anafanya nini, anaifinika. Akamwambia leo, anamuita mwanawe, leo mwanangu, nataka nikupe siri. Sio mwanawe kama kamzaa, yani huu ni uslubu ambao wanazuoni walikuwa wanatumia, yaani wanafunzi kwa mwalimu anakuwa ni mzazi kwa baba. Kwa hiyo akaambia, mwanangu, leo nataka nikupe siri.
Sura yangu kwa nini nika naificha? Kwa hiyo akamwambia leo nataka niifunue. Ile kuifunua tu kuna punda, jamaa akataka kutoka kinu. Akamwambia tulia, usikimbie. Akamwambia hii sura yangu mimi sikuwa hivi. Ilikuwa ni sura binadamu kamili, lakini nilidharau katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wa Mtume, katika maneno ya Mtume. Mtume amekataza kwamba kumtangulia imamu, na mtu akamwambia kwamba ule wake yule ambaye anamtangulia imamu huenda sura yake ikageuzwa ikawa sura ya punda. Kwa hiyo mimi nikaona jambo hili haliwezi likatokezea. Kwa hiyo nikasema acha nijaribu, ndio ukaona haya ambayo ulikuwa umeona sura yangu ikawa hivi. Kwa hiyo yule mwanafunzi akawa na hadithi. Hata ukienda katika kitabu Al-Qawl Mubin, Qawl Mufid fi Adillati Tauhid, basi kisa hicho pia Sheikh amekieleza. Yaani ukisoma katika kile kitabu utakuta kuna visa kama viwili amevileta. Mmoja yeye alikuwa anadharau sunna ya kupiga mswaki. Yaani kuna mtu amezungumza kuhusiana na sura kupiga sunna kupiga mswaki, akasema mswaki mswaki, mimi nitaenda kupiga katika sehemu yangu ya nyuma ya siri. Kwa hiyo akachukua mswaki akautia katika sehemu yake ya siri, katika sehemu ya dubur. Akisha akautoa, akamwambia huu hapa mswaki, akautupa. Basi Allah akampa maumivu makali sana katika sehemu yake ya siri. Tumbo likavimba, akawa mjamzito. Mwanamume huyo akakaa we, baadaye akazaa sungura si sungura, panya si panya, samaki si samaki, alimradi mnyama ambaye haeleweki yani. Baada ya kuzaa mtoto wake mmoja akasimama akaenda kumvuruga yule mnyama yule. Na yule akasema maneno ya mwisho, akasema kwamba hakuna ambacho kilichokuwa kimeniua isipokuwa huyu mdudu huyu. Maana alipotoka amekata machango machango katika tumbo lake. Kwa hiyo naye akafariki yule. Hajachukua muda akafariki. Kwa hiyo ni katika visa ambavyo vilitokezea kiwazi kabisa katika kudharau sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mmoja naye alisema kwamba mimi nitafanya jambo fulani, lakini vile vile anaonyesha kudharau sunna ya Mtume. Tena ni katika hali, najua shetani baadhi ya wakati anachezea hata hao watu wenye elimu. Basi walikuwa katika majlisi ya elimu. Mmoja katika wanaohadithia anasema alitokezea joka, anasema hatukujua kwamba lile joka limetokezea wapi. Sasa wale wanazuoni wengine wakamwambia tubia kwa Allah, likana namfuata yeye tu yule ambaye alisema maneno yao. Akamwambia tubia kwa Allah, rejea kwa Allah. Baada ya kurejea kwa Allah anasema lile joka hatukujua kwamba limepotelea wapi. Ni katika visa ambavyo maulama wanakuwa wanavitaja katika kutubu vyao. Naam. Anasema kwa hiyo ama khuruju rih, ama jambo la kutokwa na upepo, la istinja wala istijmara fi, hakuna kustanji wala kutumia mawe. Wal istijmaru yughni anil istinjai, na istijmari inatoshelezesha. Istijma yani ile istijmari ile inatoshelezesha kutokana na kustanji. Idha lam yatajawazu al-kharij mawdhi al-ada, itakapokuwa kwamba lam yatajawazu al-kharij, yani kile ambacho kinachotoka hakikiuka, yani hakijakiuka maudhi al-ada, katika ile sehemu ya nini ya desturi. Fa in tajawazahu, ikiwa kwamba kitakiuka, ihtija ma dhalika ila istinja, basi patahitajika pamoja na hayo kustanji, kwa sababu mtu akifanya istijmar maana yake kwamba yeye ameondosha tu ile sehemu ambayo inaonekana kwa mawe, sio? Umefahamu? Lakini sasa ikiwa sasa imetoka kidogo ile sehemu, ile haja kubwa imetoka katika ile sehemu yake ya ada, lazima mtu apate maji. Umefahamu? Na mara nyingi istijmari inatumika kukosekana maji, lakini kwa kuwepo maji alhamdulillah inatoshelezesha. Anasema patahitajika pamoja na hayo kustanji liizalati najasati, kwa ajili ya kuiondosha ile najis. Wa shartu thaminu, na sharti ya nane, tuhuriyati ma yani usafi wa ule maji, wa ibahatuhu, na kule kuhalalika kwake. Wa huma shay'ani, na hayo ni mambo mawili, kwa maana kutoharika kwa maji yale na kule kuhalalisha kwake yale maji, maana ni vitu viwili. Maji kwanza yawe tohara, na hasa isome tahuriyatil ma, yani tohara wa yale maji, wa ibahatuhu, na kule kuhalalishwa kwake maji. Wa huma, na mambo hayo mawili, shay'ani, ni vitu viwili. Wa Sheikh rahimahullahu ta'ala, na Sheikh rahimahullahu ta'ala jaala shuruta 10, amejalia sharti 10.
Wajaala baada hadha shartaini, akajalia baada hili akajalia sharti mbili. Wa ala hadha yakunu, anasema na kwa ajili ya, anasema wa ala hadha, na juu ya jambo hili, yakunu i'tabara tahuriyata wal ibahata shartan wahida. Na juu ya kujengea maelezo haya inakuwa kwamba amezingatia shekhe kwamba kule kutoharisha na kuhalalisha au kuhalalika kwa yale maji shartan wahida, ni sharti moja. Simeelewa? Maana yake kwamba kupatikana tohara na vile vile kuhalalika kwa yale maji ni sharti moja. Wa yushtaratu fi ma'i alwudhu'i, panashartishwa katika maji ya kutilia udhu an yakuna tahuran, yawe ni maji ambayo yalikuwa tohara. Fala yatatahharu bima'i mutanajjis, asijitoharishie kwa maji ambayo yalikuwa na najis. Mathalan, kwa mfano sisi tuna maji yetu kwenye ndoo yamejaa fuli, akaja mtoto labda alikuwa anachezea chezea akachukua mkojo katika kijiko chake akamimina mle. Je, maji haya yanakuwa tohara au yanakuwa kwamba sio tohara? Ha? Tunaangalia hali tatu za maji. Kwanza, ladha ya maji. Ukionja ile ladha ya maji unaikuta iko vile vile. Sijui umefahamu? Akesha unaangalia nini? Harufu. Ukiangalia harufu ya maji iko vile vile. Akesha unaangalia rangi. Ukiangalia rangi ya maji iko vile vile. Kwa hiyo ukiangalia hali hizi tatu ukaona hakuna yoyote katika hali tatu hizi imebadilika, fahamu maji hayo ni tohara. Lakini maji tunayo kulateni sisi. Mtu akaja akatia najisi kidogo tu, baada ya kutia najisi akabadilika rangi, basi maji hayo hayafai kutumia. Au yakabadilika ladha, maji hayo hayafai kutumia. Au yakabadilika harufu, maji hayo hayafai kutumia. Kwa hiyo ikibadilika moja katika hali tatu, maji hayo yanakuwa tayari yashafanya nini? Yashanajisika, hayafai kutumia. Je, sisi tuna maji tumetengeza juice. Tumetengeza nini juice? Haya, adhana isha biidhnillah tabaraka. Naam, kwamba wewe una juice. Sasa umetengeza juice na maji yako ukatengeza juice. Je, yale maji kwa kutengeza juice yanafaa kutoharishia? Yale maji yanaitwa kwamba ni safi, tohara, lakini kwamba sio maji ya kufanya nini? Ya kujitoharishia. Umefahamu? Ni tohara lakini haiwezi kutoharisha kitu kingine. Umeelewa? Yaani ndio katika hali kama hiyo. Naam. Kwa hiyo anasema wa an yakuna alma, na kuwa maji mubahan, yawe ni halali. Hayo maji yawe nini? Yawe halali. Laisa maghsuban, yasiwe maji ambayo yalikuwa yameporwa, maji ambayo yalikuwa yameibiwa, yaliyoporwa. Umefahamu? Maji yalikuwa yameporwa hayo yatakuwa si halali kuyatumia. Anasema wa hadha al-akhir, na hili la mwisho anasema mahallu khilaf, ni sehemu ambayo kuna khilafu baina ahli al-ilm. Wa fi ishtiratihi nadharun, na katika kushartisha kwake kuna mtazamo. Wal adhhar, na kauli ambayo ilikuwa iko wazi zaidi tena ilikuwa sahihi zaidi, anasema anna man tawaddaa, hakika yule ambaye alikuwa ametia udhu bima'in maghsub, kwa maji ambayo yalikuwa yameporwa, maji ambayo yalikuwa yameibiwa yameporwa, falwudhu sahihun, udhu wake unakuwa sahihi. Wa huwa athimun ala ghasbi, na yeye anakuwa anapata madhambi juu ya kule kupora yale maji kuyaiba. Sisi tumefahamu udhu wake unakuwa ni sahihi, lakini kama yeye ndo alopora anapata dhambi katika kule kupora. Na mfano wa hayo, mwanamke ameambiwa asisafiri peke yake. Sijui umeelewa? Mwanamke ameambiwa asisafiri peke yake, lakini leo watu taratibu huo wameuacha. Yaani wanamwacha mwanamke anasafiri peke yake, anaenda zake Uturuki, anaenda zake China, anaenda zake sehemu anayoitaka, peke yake anasafiri. Lakini hayo anakutana nayo ni maafa makubwa kabisa. Yaani kwa pengine mtu anaona kwamba anamuona mwanamke ana mali, afanya biashara, akasema, akakujia akwambia nioe, ukamuoa. Akesha kwamba akwambia lakini mimi huwa nasafiri nenda China nenda huku, basi bora afuatana naye, usimwache peke yake.
Sasa wengine huacha wanawake akienda peke yao. Sasa kule huwa anafanya maovu sana. Utasafiri mwanamke anaenda peke yake. Mmoja katika wanafunzi ananihadithia, anasema kwamba tulisafiri sisi kikazi. Mara nyingi ndio katika kusafiri huko wanaambatana na wanawake. Basi wakenda nchi za nje huko. Kwenda nchi za nje wakafanya zile shughuli zao, wakatoa kurudi sasa uwanja ndege, wale wanawake wakasema, nyewe wanaume wa sampuli gani? Yaani hata vifua hamjatugusa. Sisi tumefahamu maneno. Sisi tukisafiri mara nyingi tunakuwa tunafanya mambo yetu yani. Nyinyi sijui wa sampuli gani? Mara hii sisi tunaona kama tumefuatana majini yani. Hata vifua hamjatugusa, lakini ndio wametamka kwa maneno yao. Kwa maana wametamka kwa maneno ya maziwa yani. Sisi tumefahamu. Maana hata hamjatugusa hata vifua. Sasa kuonyesha kwamba watu wanafanya maovu mengi sana. Watu wasafiri nje, waulizeni tu, atakuhadisieni. Mwanamke ukimwona kwamba asafiri nje peke yake, maana yake anataka wepesi. Anaweza akakodi chumba na mwanamume kwa kutafuta nini? Wepesi. Sasa afanyika maovu. Sasa wewe unasema mke wangu mimi kasafiri, mke wangu mimi afanya biashara hodari sana. Asafiri aenda nje kadha kadha. Sasa jambo hilo silichukulie tu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akakataza mwanamke asisafiri peke yake, isipokuwa asafiri pamoja na maharimu wake. La tusafiru almar'a illa ma dhi mahram, asisafiri mwanamke peke yake isipokuwa asafiri na maharimu wake. Sasa mfano wake kwamba wahili ndio nitakueleza, mwanamke ameharamishiwa kusafiri peke yake, ni haramu kusafiri mwanamke peke yake, haifai. Sasa mwanamke amepata pesa zake mwenyewe, anataka kwenda wapi? Hija. Pata pesa, ameenda zake hija. Akenda hija yeye kama yeye, tumefahamu? Akenda hija yeye kama yeye, kuna sharti amelikosa. Sharti gani? La kusafiri pamoja na maharimu wake. Sasa je, kwa kulikosa sharti hili hija yake ni batili au ni sahihi? Kwa sababu kuna sharti amelikosa hapa. Yaani huyu anaambiwa hija yake ni sahihi, lakini anapata madhambi ya kusafiri peke yake. Sisi tumefahamu? Hija yake ni sahihi, lakini anapata madhambi ya kusafiri peke yake. Ndo kama hapo maana yake kwamba udhu wake ni sahihi, wa huwa athimun ala ghasbi, na yeye anapata madhambi juu ya kupora yale maji. Wa mithlu, na mfano wake anasema man salla fi ardhi maghsuba, yani mfano wake mwingine kwamba yule ambaye alikuwa ameswali katika ardhi iliyoporwa, ardhi iliyoibiwa, au salla fi thawbin haririn, au akaswali katika nguo ya hariri ambayo ni haramu kuvaa nguo hiyo mwanamume. Fa inna salatahu sahiha, sala yake mtu huyo haitoambiwa batil, sala yake ni sahihi. Wa huwa athimun, na hali yako yeye anapata madhambi fi ghasbi, katika kule kupora, wa fi lubsi alhariri, na katika kuvaa nini? Kuvaa ile hariri. Kwa hiyo masala usije ukaulizwa tu ukasema haramu, haifai. La, yani masala yanakwenda kielimu. Tumefahamu? Na mtu akija kuuliza swali tu kwanza lifikirie swali. Mtu anaweza akaja kuuliza swali tu mathala, kwa mfano akakuuliza kwambia, kwani mtu anaweza kana akaswali kabla ya alasiri rakaa sita? Kuna rakaa sita ni kabla kuswali asiri, yani kaja msikitini adhana isosoma akaswali rakaa sita. Sasa wewe haraka haraka utasemaje? Utasema hakuna jambo hilo. La, mwambie inategemea. Itafaa ikiwa rakaa mbili za tahiyatu masjidi na rakaa mbili za udhu na rakaa mbili za kablia. Si umeelewa? Au hamjaelewa? Kadhalika vile vile itafaa ikiwa kwamba rakaa mbili za tahiyatu masjid na rakaa nne za kablia la asiri. Sababu Mtume si amesema rahimallahu mraa salla qabla al-asr arba. Kwa hiyo ikiwa amefanya hivyo sahihi. Sasa mtu anakutilia mkazo na anakutugulia macho, nafaa kweli? Sasa wewe usije ukakumbuka tu ukasema haifai. Yaangalie masala kielimu. Mmefahamu? Na ni masala ambayo anakwenda kitaaluma. Naam. Wa shartu tasi, na sharti ya tisa, izalatu ma yamna'u, kuzuia kile ambacho kinachozuia, yani kuondosha, sio kuzuia. Izalatu, kuondosha, ma yamna'u, kile ambacho kinachozuia, wusulahu, kufika hayo maji, kufika kwake maji, ila albasharati, katika ngozi. Fala budda fil wudhu'i, hapana budi katika kutia udhu, Min usuli alma'i, kufika maji ila a'dha'i alwudhu'i, kwenda katika vile viungo vya kutilia udhu. Kwa hiyo wayajibu izalatu, ni wajibu kuondosha ma yamna'u, kile ambacho kinachozuia usulahu, kufika kwake maji ilaiha, katika viungo hivyo. Katin, kama vile udongo, ikiwa kwamba kuna udongo mwingine unaganda hapa unakuwa hautoki, kwa hiyo unatakana udongo ukoshe kwanza uondoshe. Wala ajina, unga, watalla, na vile vile talla inasoma kwa fatha na vile vile inasoma kwa kasra, tilla, na hasa inasoma kwa kasra tillau. Tillau maana yake rangi ile ambayo mtu anopaka katika nyumba na mfano hayo, au vile ambavyo vinapakwa watu wanopaka rangi ambazo wengine wanajipaka rangi za kiwiliwili. Kama sasa hivi yani, kuna urembo mwingi yani, mtu anajipaka rangi, utakuta kucha zimepakwa rangi, sio nyingine zinakuwa za bandia ambayo haifai kubadilisha maumbile yale. Kwa hiyo kila ambacho kinachopakwa sawa, ikiwa labda kuna hina ambazo ilikuwa labda maji inasababisha kwamba isifike, basi nitakana hina hiyo mtu aiondoshe ikiwa kwamba ipo hina hiyo, lakini hakuna hina ambayo inapelekea maji yasifike katika kiwiliwili. Hina zote maji inafika katika kiwiliwili. Kwa hiyo tilau maana kile ambacho kinachopakwa kile, ndio wanasema maulama, kullu ma tuliya bihi kalhinai, kama vile hina, wadahni, watin na mfano hayo, yani ikawa kwamba kuna vitu ambavyo vinapakwa katika sehemu hiyo. Wa nahwi dhalika, na mfano hayo, mimma yughatti albasharata, katika vile ambavyo vinavyofunika ngozi ile kiwiliwili. Ama ma yughayyiru launa, ama kile ambacho kinachobadilisha rangi, wala yughatti albasharata, wala ikawa hakifiniki ngozi, kalhinai, kama hina, fa inna dhalika la yuathir, kwa hakika jambo hilo haliathiri. Hina inaitwa hivyo hivyo hinau, sababu neno la Kiarabu hilo, umefahamu? Waswahili tu wamelichukua kutoka katika Kiarabu wakaliweka katika lugha yao ya Kiswahili. Kwa hiyo kama hina vile inabadilisha rangi tu ya ngozi, mtu akipaka hina anabadilika rangi yake, na hususan labda ikawa ngozi yake nyeupe, huyu mtu ndio inabadilika sana, simefahamu? Inakuwa hina imekoza ikiwa rangi yake nyeupe. Sasa sio kasema kwamba huyu akafanya nini, akaondoshe hina, la, haiathiri kwa sababu inaingia katika kiwiliwili. Wa shartu al-ashir, sharti ya 10 ambayo ndio ya mwisho, dukhulu wakti ala man hadathuhu daimun li fardhihi, kuingia kwa wakati ala man, yule mtu ambaye hadathuhu, hadathi yake daimun, yani kwamba ni ya siku zote inaendelea, li faradhihi, yani kujua kuingia kwa wakati wa ile faradhi yake. Wal maana, na maana anna man kana bihi salasul baul, ama yule ambaye alikuwa kwake kuna salasul baul, kwa maana siku zote anatokwa na mkojo, au takhruju minhu rihu, au anatokwa yeye na upepo, bistimrari, kwa kuendelea. Yani mtu ambaye ana gesi nyingi, kila wakati upepo unamtoka tu kwa kuendelea, na hana uwezo wa kujizuilia, kwa maana anatoka wenyewe. Wakadhalika almar'atu mustahadha, vile vile mwanamke ambaye anatoka na damu siku zote. Fa inna haulai, kwa hakika hawa, yatawaddauna, watatia udhu, inda dukhuli alwaqti likulli salatin mafrudha, wao watatia udhu wakati wa kuingia swala, wakati, yani wakati wa kuingia ule wakati, likulli salatin mafrudha, yani kila swala ya faradhi wao watafanya nini? Watatia udhu. Maana wakati wa kuingia kwake ule wakati wa swala wa kila swala ambayo ilikuwa ya faradhi wao watatia udhu. Anasema falau tawadda ahaduhum, lau kwamba mmoja wao atatia udhu li salati dhuhuri, kwa ajili ya swala ya dhuhuri, baada dukhuli waktiha, baada ya kuingia wakati wake, wasallaha, na akaswali hiyo swala ya dhuhuri, thumma dakhala alayhi waqtu al-asr, kisha ikaingia juu yake wakati wa alasiri, fala yusalli al-asra biwudhu'i dhuhuri, asiswali swala la asiri kwa udhu wa nini? Kwa udhu wa dhuhuri. Asiswali swala la asiri kwa udhu wa dhuhuri. Bal alayhi an yatawaddaa, bali ni juu yake kutia udhu baada dukhuli al-asri, baada ya kuingia kwa swala la asiri au kuingia kwa wakati wa swala la asiri, li salati al-asri, kwa ajili ya ile swala la asiri. Anasema wayadullu lidhalika amruhu, inajulisha juu jambo hilo amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam li Fatima binti Abi Hubaysh, Kwa hadithi ya Fatima binti Abi Hubaysh, wa kanat mustahadha, na alikuwa ni mwanamke ambaye mwenye hedhi, akamwambia antatawadda, kwamba atawadhe, likulli salatin, kwa ajili ya kila swala, kwa maana atie udhu kwa ajili ya kila swala ambayo ilikuwa ya faradhi, atie udhu. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake nambari hadithi 228 min hadithi Aisha, kutokana na hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. Kwa hiyo hizi ndio sharti za udhu, mtu anatakana zifahamu vizuri. Ukizifahamu vizuri sharti hizi na ukatia vizuri udhu wako, basi wewe unahesabika kwamba umetia udhu vile ambavyo unavyotakikana. Kwa hiyo kwa leo tufikeni hapo, tukija inshallah tutakuja kuondokea furudhul wudhui, fardhi za udhu, na uweze kutenganisha baina ya fardhi na baina ya nini, baina ya shurut. Sharti ni mbali, sharti zinakuwa kabla kukiingia kile kitu, na furudhu zinakuwa ndani ya kile kitu chenyewe. Kwa hiyo hizi tulizosoma leo ni shurut ambazo zinakuwa kabla ya ule udhu wenyewe. Sasa tunakuja kuingia huo udhu wenyewe, na una vipengele vingi huo udhu. Wakati gani udhu unakuwa ni udhu na wakati gani unakuwa udhu unakuwa sio udhu. Wallahu a'lam.